Jeshi la majini la Iran lilisema lilitambua na kuionya meli ya upelelezi ya Marekani karibu na Ghuba ya Oman siku ya Jumapili. Shirika la habari la Tasnim limeripoti. Baada ya onyo hilo, meli hiyo ilizuiwa kuingia bila kibali. Ilisema ripoti hiyo ikibainisha meli hiyo kuwa ya jeshi la wanamaji la Marekani EP-3E. Wakati mwanzo wa ripoti ya Tasnim ukisema kuwa meli hiyo ilivuka katika mpaka wa Iran. Ripoti hiyo hiyo pia ilisema meli hiyo haikuingia kwenye mpaka wa Iran na iliondoka baada ya onyo hilo. Wizara ya Ulinzi ya Marekani haikujibu mara moja madai hayo. Iran imekuwa na makabiliano sawa na majeshi ya Marekani katika siku za nyuma. Mnamo mwaka 2019 Iran iliangusha ndege isiyo na rubani ya Marekani ambayo ilisema ilikuwa ikiruka maeneo ya kusini mwa Iran. Mnamo Disemba 31 mwaka jana, Iran ilisema jeshi lake lilirusha ndege isiyo na rubani ili kuonya ndege ya upelelezi ilikuwa ikijaribu kukaribia mazoezi ya kivita ya Iran kwenye pwani ya Ghuba bila ya kutambua ndege hiyo. Kwa muda mrefu Marekani imekuwa ikipeleka silaha na wanajeshi katika eneo la Ghuba inayozalisha mafuta ili kutoa usalama kwa washirika wake. Uhusiano wa muda mrefu kati ya Irani na Marekani umezorota zaidi hasa mwaka jana, huku mazungumzo ya kufufua makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 yakigonga mwamba, na baada ya Tehran kuanzisha msako mkali dhidi ya waandamanaji. Vikwazo vya Marekani pia vimewalenga wasambazaji wa ndege zisizo na rubani za Iran, ambazo Washington ilisema zimetumika kulenga miundombinu ya kiraia nchini Ukraine wakati wa vita na Russia. Iran hapo awali ilikiri kutuma ndege zisizo na rubani nchini Russia, lakini ikasema zilitumwa kabla ya vita vya Ukraine kuanza. Moscow imekanusha kuwa wanajeshi wake walitumia ndege zisizo na rubani za Iran nchini Ukraine.